Kutana na Mels Daalder, raia wa Uholanzi mwenye mapenzi ya dhati sana na mpira wa miguu nchini Tanzania. Mels ni shabiki wa kutupwa wa Simba Sports Club, lakini ni scout kwa maana ya mvumbu wa vipaji hususan mpira wa miguu. Anapenda sana mpira huu jamaa. Kwenye mazungumzo baada ya kufahamiana, ndiyo nikaelewa sana kwamba Tanzania ipo kwenye damu yake kwa namna anavyojua vitu vingi kuhusiana na nchi hii. Japo tayari ameoa na mke wake ni kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, lakini inamaanisha kwamba Mels anavutiwa zaidi na nchi hii kiasi cha kusaidia sana kutangaza na wageni wengi, watu kutoka nje ya nchi kufahamu kuhusu maisha ya huku, na wale wapenzi wa mpira wa miguu wanafuatilia kwa ukaribu sana klabu zetu ikiwemo Simba, sababu Mels ni shabiki wa klabu hiyo.
Yeah. The first match was against the AFC Leopards, Simba Day 2016, 4-1 win.
Okay.
And since then I became a big supporter of Simba because of the great atmosphere, the great match, how people live the game here in Tanzania. I start following Simba, following them on social media, and became a big fan.
Okay. Akiwa Uholanzi mara nyingi hupendelea kustream live mechi za ligi kuu na mashindano mengine hata ya ngumi, hivyo anafahamu sana sana. Mimi nilishtuka wakati alipokuja Tanzania na aliniomba nimtembeze katika klabu ya Mtibwa Sugar ambapo nilimkutanisha na CEO Swabri Abubakari, msemaji Tobias Kifaru na kocha Awadhi Juma. Lakini alipokutana na wachezaji kumuona tu Omar Marungu, kijana wa under 20 ambaye hajapata umaarufu, ila yeye alimfahamu vyema kwa haraka sana. Wakati tunazunguka maeneo yote hayo, Mels alikuwa anakula ugali na mboga mboga pamoja na samaki. Ni mtu social sana, very humble kiasi sehemu nyingi tulikopita, kila ambaye alikuwa akisalimiana na Mels alikuwa tayari amejenga naye urafiki kwa ukaribu sana. Mels ni shabiki wa wachezaji kama Clatous Chota Chama, John Bocco, hata nyota wa Young Africans Feisal Salum Fei Toto, huku Emmanuel Okwi akimtaja kama mchezaji wake bora wa muda wote.
I was a very big fan of Emmanuel Okwi at the beginning.
Okay, from Uganda.
Yeah. Great winger, and he became also top scorer a few years ago. He had a great season. Yeah, Chama is very good. When he reaches his highest level, he's the best one in the Tanzanian Premier League.
Clatous Chota Chama.
Yeah, that are two. And yeah, I liked John Bocco also when he is in great form.
Mpaka sasa amekusanya fanbase ya wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii kutoka hapa nyumbani Tanzania zaidi ya 50,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya Vunja Bei mara ya pili kutoa jezi mpya za Simba, Mels aliagiza zaidi ya jezi 40 zifike katika nchi ya Uholanzi ili watu wa huko wavae jezi hizo. Kiukweli haya ni mapenzi ya dhati sana alionayo Mels. Nimemwelezea hapo kwa uchache, lakini Mels ana mengi sana kama experience kwa nchi ya Tanzania. Unaweza ukamfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram @dabo12.